Jahazi la chama cha Jubilee linayumba. Bara hii uongozi wa chama hicho na sasa makeke yake yameongezeka baada ya mwenyekiti wa baraza la ushauri wa chama Albert Nyakundi kuandikisha barua na kuridhia mabadiliko yaliyofanywa katika chama hicho siku chache zilizopita. Haya yanajiri licha ya viongozi kadhaa wanaunga mkono naibu rais William Ruto wakiongozwa na naibu rais ambaye ni naibu mwenyekiti wa chama hicho kuandikia barua msajili wa vyama wiki jana kupinga mabadiliko hayo. Viongozi wanaunga mkono naibu rais wakiongozwa na Caleb Kositany wamekashifu barua hiyo wakitaja kuwa rais hawezi kuwa mojawapo wanaofanya mapinduzi kwenye chama, kwani chama si biashara ya mtu binafsi ila muungano wa watu wenye maoni tofauti. Wiki jana itakumbuka kwamba naibu rais aliandika barua ya kutoridhishwa na uamuzi huo na kufutilia mbali mabadiliko hayo kwa msajili wa vyama Anne Nderitu, akimtaka kutokubaliana na mabadiliko yaliyoandikwa na Tuju. Lakini aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe amekashifu naibu wa rais William Ruto vikali, akitaja kuwa iwapo Ruto anafanya mazungumzo moja kwa moja na Rais Uhuru Kenyatta, mbona aliandika malalamishi ya mabadiliko kwa msajili wa chama kupitia mitandao ya kijamii. Gavana wa Meru Kiraitu Murungi vilevile amejitokeza na kuunga mkono barua hiyo ya mabadiliko, akitaja kwamba wanafuata maagizo kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta, kwani yeye ndiye mwenyekiti wa chama cha Jubilee wanaounga mkono. Mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah ambaye ni mwandani wa naibu rais William Ruto amefutilia mbali waliochaguliwa akitaja kwamba hana muda wa watu wasio na msukumo. Mnamo tarehe 6 Aprili, msajili wa vyama Anne Nderitu alichapisha kwa gazeti rasmi mabadiliko ya watu watano ambao wanadaiwa kuchaguliwa na Rais Uhuru Kenyatta katika idara inayoshughulikia masuala ya chama, baada ya viongozi watatu kuondoka humo, wakiwemo Lucy Nyawira Macharia, Profesa Marete Marangu aliyekuwa mbunge wa Kitutu Masaba Walter Nyambati, Jane Nampaso na James Waweru. Walioteuliwa wanatarajiwa kuendesha shughuli za chama. Angela Cheror, K24, Samuja.